Is attractive, my aggression isn't passive. I promise with you the butterflies in my stomach are active. They're dancing, I'm feeling.
Nitaanza kwanza kwa kuprime uso wake. Kama mnavyoona nitatumia hiyo primer. Nikimaliza nitachana nyusi zake vizuri. Alafu nitazichora kwa kutumia tu wanja wa kawaida, alafu nitazijaza. Nikishamaliza hivyo kuzijaza, nitakuwa pia nazichana chana hivyo kupunguza kwa mbele hivyo kama mnavyoona. Nikimaliza hapo sasa nitachukua hii contour palette na nitatumia hiyo rangi hapo. Hiyo nitaitumia kusahihisha wanja kama kuna sehemu yote nimekosea au kama nataka uwe mwembamba zaidi ya hapo hivyo. Kama mnavyoona hapo sasa nimesha unanio vizuri kusahihisha. Sasa nita blend vizuri ile contour. Kama hapo umeona imekaa vizuri sasa. Kama mnavyoona nitaanza kuangalia foundation kama ni ya kwake. Kama mnavyoona hiyo foundation ni ya kwake na ni rangi yake yani. Kwa hiyo ndo nitaitumia hiyo foundation katika uso wake. Nishamaliza kupaka hiyo foundation, nitachukua hiyo foundation ya dark ambayo ni dark kwenye rangi yake, yani sio ya kwake. Nitapaka huku juu katika huu mstari wa nywele, katika hii cheekbone, sijui ndo wanaita cheekbone, huku pembeni kama mnavyoona yani ndo nitapaka katika hayo maeneo na katika na pua kama mnavyoona. Nikishamaliza ndo tunaanza sasa ku blend. Hakikisha una blend vizuri. Una blend, una blend, una blend. Umeona kama hivyo. Alafu nitachukua powder yangu. Powder yote uliyokuwa nayo unaweza ukatumia. Alafu nitampaka. Nitampaka paka huku kwenye shingo vizuri. Kama mnavyoona hapo, hata yani mteja wangu mwenyewe anafurahia. Sasa ninakuja upande wa eyeshadow. Kama mnavyoona nimetumia hiyo palette ya Naked. Nimetumia rangi ya nude kwa sababu hii ni simple tu, makeup ya mchana ya kawaida tu ya ofisini, ni simple. Kwa hiyo nimempaka hiyo. Alafu nikachukua mascara yangu hiyo, nikatumia kuchana nyusi zake, yani kuziweka nyusi zake vizuri. Alafu sasa nitampaka hizo lipstick. Nimetumia ya purple na nude kama mlivyoziona. Kwa nimeanza na hiyo purple, nimefanya kama iwe lip liner, alafu naeka nude. Hii imekuwa kama imetokea kama ombre fulani hivi, lakini ya kama ombre tu. Utafanya hivyo ili ijiblend fulani hivi. Alafu utatumia hiyo highlighter. Utamu highlight hapo juu ya nani ya kichwa, hapo kwenye lips kwa juu, yani sehemu ambavyo ambazo yani jua lina hit. Kwa hiyo likihit kitu kina shine back. Hivyo. Kwa hiyo hapo tumemaliza upande wa makeup, tutaenda kuzifumua ya mabutu yake. Kama hujaona video ya jinsi ya kusokota ya mabutu itakuwa hapo juu. Ukibonyeza tu ile link itakupeleka direct kwenye hiyo video. Kama mnavyoona sasa, mteja wangu kamaliza, kapendeza. Mteja alikuwa ni mbishi sana, lakini tunamshukuru Mungu.
And kill 'em with kindness. Kill 'em with kindness. Kill 'em, kill 'em, kill 'em with kindness. Kill 'em with kindness. Kill 'em with kindness.
Najiproud.
Aya, chukua kivi hivi.
Achana naye bwana Ika, lakini that is nonsense.
Chukua bwana, itaweni hamna, sina hiyo ni kitu ni deal.
Ah.
Tishaga mi
Mama, naomba nipake mimi. Chukua ya kutosha.
Hamna, chukua hiyo nadhani.
Yote hiyo Jesus. No, sio nyingi sana utaharibu nguo. Ika, mtulia.
Nimetu.
Sasa siku atakwambia kwani unapanda gari za wapi? Penda Instagram.